Ndio tumesoma kwamba wakina Mariamu wakati wanaenda asubuhi wanaulizana njiani kwamba sijui itakuwaje, ni nani atakayetuondolea lile jiwe. Lakini walipokaribia, kumbe kulikuwa na tetemeko kubwa lililotokea pale kaburini. Malaika wa Bwana alikuja akaleta tetemeko kubwa, halafu akalitoa lile jiwe akalivingirisha na akalikalia. Najua mimi nilifika mbali sana nikasema hivi, sasa kama ni Yesu mwana wa Mungu, asilimia kubwa ni mwana wa Mungu, lakini shetani yeye hajui na hafahamu kwamba huyu ni mwana wa Mungu. Anapitia ndani ya moyo wa Yusufu na kumwambia aweke jiwe kama desturi ili Yesu asitoke. Je, kwetu sisi si ni zaidi? Kwetu ni zaidi. Mungu amenifunulia mambo mengi sana. Kumbe shetani anatega mawe, ameweka mawe yawe kizuizi kwa ajili ya haki zetu. Tutaona huko mbele. Kwa hiyo tumeona hata kwa Lazaro vile vile. Lazaro amekufa, wakaweka jiwe. Wao walikuwa wanafikiri wanatimiza desturi ya Myahudi, kumbe ndani yake, maana shetani ni roho, alikuwa anajua kabisa nini kitatokea, na alikuwa anajua kabisa hapa Yesu atakuja na atamwombea huyu mtu. Kwa hiyo anawashauri wakaweka jiwe kubwa, wakaliweka mlangoni mwa kaburi la Lazaro. Yesu amefika pale, wanamwambia Bwana, umechelewa, ungewahi rafiki yako asingekufa. Na sasa ni siku 4 ameshakufa na tumezika. Lakini Yesu akawaambia, mmemweka wapi? Wapi mmemweka? Neno linasema Yesu akaanza kuugua, akaanza kutoa machozi. Watu wakaanza kusema tumsikilize, ameanza kumuita Elia, tuone nini kitatokea. Wanampeleka Yesu kwenye kaburi la Lazaro. Anafika pale, anakutana na jiwe kubwa limewekwa pale. Yesu akasema, litoeni hili jiwe. Wanamwambia Bwana, tutalitoaje hili jiwe? Kwanza hata mtu mwenyewe ni harufu, ananuka. Yesu akasema, toa jiwe. Maana yake ondoa kizuizi. Walipolitoa, Yesu akaomba, Baba, nashukuru kwamba wanisikia, ili kwa ajili ya watu hawa waone kwamba mimi ni mtumishi wako. Lazaro, toka. Lazaro alipotoka tu, wakati jiwe limeondolewa. Jiwe limeshikilia sana maisha ya kibinadamu katika roho. Jiwe ni kizuizi. Sasa kama hawa watu waliwekewa kizuizi, mimi nilifika mbali nikasema, aha, ndio maana kumbe tunaweza tukaona mambo magumu hayaendi. Tunafanya mambo ya bidii, tunazua, hatuwezi. Inawezekana shetani ndio mtego Jiwe lao lilisimama wakiwa ni wanadamu. Mwanadamu anaweza akasimama juu ya maisha yako kama jiwe la kuzuia mambo yako, kama jiwe ya kuharibu mambo yako. Nendeni mkasome. Mimi nimesoma kama watu watatu. Wa kwanza nikaona Yesu mwenyewe. Yesu jiwe lake alikuwa Yuda.
Amina.
Hawa makuhani na waandishi na wazee wa kanisa ilikuwa wanapitiwa tu, lakini jiwe la Yesu lilikuwa Yuda. Kwa hiyo mwanadamu anaweza akasimama kwenye maisha yako kama jiwe la kuzuia haki zako, la kuzuia nini Mungu anachotaka kukifanya kwenye maisha yako. Ndio maana leo nasema leo tuvunje mawe ambayo yamezuia haki yetu. Haleluya, haleluya.
Amina.
Jamani, maisha hayo unayoyaishi sio mwenyewe. Sijui unanielewa? Maisha hayo unayoyaishi sio mwenyewe. Kuna vita katika ulimwengu wa roho. Kuna mitego ambayo shetani anatutegea kila leo. Mwanadamu anaweza naye akasimama kama nilivyosema, kama jiwe la kuzuia haki yako. Yesu alitaabishwa sana na Yuda sana, na tunaona mpaka anasalitiwa, mpaka anapata mateso kwa ajili ya Yuda. Nilipotoka hapo kwa Yesu nikaenda kwa Gideon. Gideon jiwe lake lilikuwa madhabahu ya baba yake. Jiwe la Gideon lilikuwa madhabahu ya baba yake. Kasome Waamuzi sura ya 6. Waamuzi sura ya 6. Mstari wa 25 na wa 26. Gideon kila alilokuwa anataka kufanya hafanikiwi. Kila analotaka kufanya hafanikiwi. Mpaka mwanaume ambaye ni mwamuzi wa Israeli anahamaki kwenda kuingia kwenye shimo kujificha. Kumbe madhabahu ya baba yake yalikuwa yamesimama kama jiwe la kuzuia haki zake. Kwa huruma za Mungu, Mungu alikuja kumfunulia. Akamwambia hivi, nenda ukavunje madhabahu ya baba yako na ukachinje ng'ombe wa miaka 7 na ukafanye madhabahu mbele ya madhabahu ya baba yako utakapoyavunja, ndipo utakaposhinda. Kwa hiyo jiwe linaweza kuwa madhabahu ya ukoo wenu, likawa jiwe la kuzuia haki zako, likawa jiwe la kukutesa. Shetani anavita sana na sisi. Sijui mnalielewa hilo? Sijui mnalielewa wapendwa? Shetani hapendi kabisa kukuona wewe unaendelea. Hapendi kukuona unafanikiwa. Hapendi kukuona una amani. Hapendi kukuona maisha yako yanaendelea. Anatega mitego mingi sana. Gideon asingefunuliwa na Mungu, angeishi maisha ya taabu na shida, lakini Mungu anamwambia ni madhabahu ya baba yako ndio inakutesa.
Linalozuia haki yako ni kitu gani?
Maana mitihani ni mingi kwa kweli.
Muulize au mwenzako hauna jiwe?
Lipo.
Amesema
Lipo.
Na yeye kuna maeneo ambayo hafurahii, na yeye kuna maeneo ambayo anaona hapigi hatua. Mimi niwaambie hivi, unaweza ukawa na bidii sana hata wakati wa utafutaji, lakini huwezi ukapiga hatua. Kumbe kuna jiwe. Haleluya.
Amina.
Kumbe kuna jiwe limeshafunga haki yako. Gideon asingepewa ufunuo na Mungu, alikuwa anateswa sana na Wafilisti. Lakini ufunuo alipompa Mungu kwamba ni madhabahu ya baba yako ndiyo inayokutesa, ndiyo inayofanya kuwa kizuizi cha haki yako, kizuizi cha nguvu yako kupigana na maadui. Alipovunja tu, Mungu akatenda mambo makubwa. Alipiga Wafilisti mpaka na wenyewe wakasema hakika huyu ni mwamuzi aliyewekwa na Mungu. Halafu nikaona tena mwingine ambaye naye alikuwa na jiwe lake, Mordekai. Mordekai jiwe lake lilikuwa Hamani. Hamani alisimama vibaya sana katika maisha ya Mordekai. Kwa hiyo jiwe la Mordekai alikuwa Hamani. Nawaambia kila mtu hapa ana jiwe lake. Kila mtu ana jiwe lake. Utake usitake, kuna jiwe linalokusumbua. Kila mtu ana jiwe linalomsumbua, linalopinga maisha yake, linalopinga mafanikio yake, linalopinga apige hatua, linalopinga haki zake. Mordekai aliteseka sana kwa ajili ya Hamani aliyesimama kama jiwe lake, mpaka anamwandalia hata mti wa kumtundika. Lakini Mungu akaleta ufunuo. Walipoingia kwenye maombi wakashinda.